Waziri wa TAMISEMI Mchengerwa, mbunge wa CCM, mkwe wa Rais Samia, Samia ni mwenyekiti wa CCM, alitangaza kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa. Si mnafahamu hilo eh? Na kupitia lile tangazo kuna mambo kadhaa, lakini kabla sijazungumza hayo, CCM hakuna kitu wanaogopa kama uchaguzi. Wakisikia uchaguzi huwa wanachanganyikiwa, na kwa sababu huwa wanachanganyikiwa, huwa wanaanza kufanya mambo ya hovyo hovyo, huwa wanaweza wasiweze kujikontrol kabisa. Sasa 2019 uchaguzi wa serikali za mitaa, kwa sababu hawa jamaa huwa wanaogopa uchaguzi, hawakutaka kuwe na uchaguzi. Walisema nchi nzima watu hawajui kusoma na kuandika, nchi nzima, na wanaojua kusoma na kuandika nchi nzima walikuwa ni wagombea wa CCM, ila wengine wote hawajui kusoma na kuandika. Kadhalika 2020 kilichotokea mnakumbuka, sio? Mwaka huu kupitia hilo tangazo la huyu mkwe wa Rais Samia, waziri wa TAMISEMI, mbunge wa CCM, ametangaza kwamba tarehe 27 mwezi wa 11 ni siku ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Ni kweli kuna mgogoro wa kikanuni na kisheria, ni kweli kwa mujibu wa sheria walioipitisha wenyewe bungeni wenyewe, na jinsi mjua hawa majitu akili hamna, walipitisha sheria wenyewe. Sheria walioiita ni sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Walisema kwenye sheria ile kifungu cha 10 kifungu kidogo cha kwanza C kwamba moja ya majukumu ya tume hiyo inayoitwa Tume Huru ya Uchaguzi itakuwa ni kusimamia uchaguzi wa vijiji, uchaguzi wa vitongoji, vijiji na mitaa. Kwa sheria ile uchaguzi wa serikali za mitaa ulitakiwa usimamiwe na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Hiyo wanayoiita huru ilitakiwa isimamie uchaguzi, kwa sababu wenzetu hawajui kuona hata siku 6 mbele. Walipokuja kuona hivi ikisimamia tume hii, hata kama sio huru kweli, ikisimamia tume tumekuisha, wakaleta kanuni. Maajabu ya hizo kanuni. Sasa hivi kuna kitu kinachoitwa daftari la kudumu la mpiga kura linaendelea, sio? Wamelileta wakati huu makusudi, narudia tena, wamelileta wakati huu makusudi ili wananchi mchanganyikiwe, na mkishachanganyikiwa mkose fursa ya kupiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa nini? Kwa sababu ukijiandikisha kwenye daftari la kudumu la mpiga kura, wewe mwananchi ambaye hauna taarifa ya kutosha utaamini kwamba umeshamaliza kazi ya kujiandikisha, unasubiri kwenda kupiga kura. Wakati utaratibu uliopo ni kwamba hata ukijiandikisha kwenye daftari la kudumu la mpiga kura hauna sifa ya kupiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Narudia tena, nyie hapa wengi mna vile vitambulisho vya kupigia kura, si ndio? Hivyo vitambulisho mlivyo navyo, na hata wakija kuandikisha tena, ukijiandikisha hicho kitambulisho uwe nacho, hauna sifa ya kupiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Ili uwe na sifa ya kupiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, unapaswa ujiandikishe tena mara ya ngapi? Ya pili. Sasa huenda isiwe mara ya pili, ila unapaswa ujiandikishe kwenye kitu kinachoitwa daftari la mkazi. Hiyo haihusiani una kitambulisho au hauna kitambulisho. Si mnanielewa vizuri eh? Hawa kwa kuogopa uchaguzi ameona ya wachanganye wananchi, wawaletee vitu vyote viwili kwa pamoja, na wakijua wananchi wataconcentrate kwenye kitu kinachoitwa cha vitambulisho, ili mpoteze sifa ya kupiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Na ukifuatilia huko mitaani kwenu kuna vibalozi hivi vya CCM, vibalozi vinapita vinaandika majina, vinachukua vitambulisho vya watu, vinaandika majina ili vije vifanye hujuma kwamba hiyo ndio orodha ya wakazi wa eneo hilo, hao ndio wenye sifa ya kupiga kura, ili nyie mtakapokuwa mnataka kwenda kupiga kura majina yenu hayamo. Kwa hiyo hamtakuwa na sifa ya kupiga kura. Wito wangu ni nini? Tarehe 11 mwezi wa 10, narudia tena, tarehe 11 mwezi wa 10 mpaka tarehe 20 mwezi wa 10, hizo ndizo siku za kujiandikisha Ili uweze kuwa na sifa ya kupiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu. Kama hautajiandikisha kati ya tarehe 11 mpaka tarehe 20 mwezi wa 10, hata kama una kitambulisho cha kupigia kura, hicho ni kitambulisho kwa ajili ya uchaguzi wa mwakani, sio uchaguzi wa mwaka huu. Kwa hiyo whether una kitambulisho au hauna kitambulisho, tarehe 11 mwezi wa 10 hakikisha umeenda kwenye kituo cha kujiandikisha kwenye eneo lako, jiandikishe ili itakapofika tarehe 27 usiambiwe kwamba hauna sifa. Na wewe angalia jinsi alivyofanya. Mnajiandikisha tarehe 11 mwezi wa 10 mpaka tarehe 20 mwezi wa 10, alafu hapo katikati mnatulia, hamna kinachoendelea. Unakuja tu siku ya tarehe 27 unataka mzuka umepanda, unataka mageuzi, unataka umchague kiongozi unayemtaka, unakwenda kwenye kituo anakuambia jina lako halipo. Mchakato wa kujiandikisha ulishaisha. Kwa hiyo wewe sio mpiga kura. Wito wangu tarehe 11 mwezi wa 10, kila mwananchi kwenye eneo lake akajiandikisha awe mpiga kura. Hawa raia si wanaogopa uchaguzi? Na mimi kazi yangu ni kusema mabaya ya CCM na serikali yake, sio? Kama mchungaji kazi yake ni kusema maovu ya shetani, sio? Na mimi kazi yangu ni hiyo. Serikali ya CCM kupitia wizara ya TAMISEMI, jinsi wanavyoogopa uchaguzi, jinsi wanavyoogopa uchaguzi, wameweka siku moja tu, narudia tena, wameweka siku moja tu ya kuchukua fomu kwa ajili ya huo uchaguzi. Yaani nchi nzima siku ya kuchukua fomu ni tarehe 1 mwezi wa 11. Usipochukua fomu tarehe 1 mwezi wa 11, maana yake wewe sio mgombea. Nchi nzima. Yaani hapa Kyela pote pote ni siku moja, tarehe 1 mwezi wa 11 ndio siku ya kuchukua fomu. Alafu kurejesha fomu ni kuanzia hiyo hiyo tarehe 1 mpaka tarehe 7. Yaani kurejesha fomu ni mchakato muhimu kuliko kuchukua. Wito wangu ni nini? Wito wangu ni kwamba wananchi mjue hawa jamaa wanaogopa uchaguzi. Lazima tuende nao hivyo hivyo. Si mnanipata vizuri eh? Tuende nao hivyo hivyo. Wanataka tuchukue fomu kwa siku moja nchi nzima. Tutakwenda kuchukua fomu hiyo hiyo siku moja. Ole wake, ole wake mtendaji au msimamizi wa uchaguzi yeyote, hiyo siku moja ajifanye ameumwa, ajifanye ameuguliwa, asifike kwenye kituo atupe fomu, hakuna uchaguzi utafanyika. Tusipochukua fomu kwa sababu za kwao, si ni wajinga wenyewe? Si wameweka siku moja nchi nzima, na nchi hii na vyama 19, sio? Kwa vyama 19, kila chama kikisimamisha wagombea 10, zidisha hiyo namba, wanatoa kwa siku moja. Waje watoe sababu yoyote ambayo eti kwa sababu aliuguliwa, aliwahi sijui kufanyaje, hakutoa fomu, tutakula nao sahani moja. Siku moja. Na kwa sababu wameweka siku moja tarehe 8 mwezi wa 11, yaani fomu zote hizo zinazokusanya za vyama vyote hivyo, alafu wanafanya uteuzi kwa siku moja, siku moja tu, kwa sababu wanaonyesha kwa makusudi wana nia mbaya na huu uchaguzi. Bahati nzuri hata si wenyewe sasa tumeshakuwa watoto wa mjini vile vile, sio? Hatutakubali. Ole wake hiyo siku moja mtu siku ya kurejesha fomu, huyo msimamizi wa uchaguzi kwenye eneo fulani ajifanye alienda toileti, ajifanye alienda kusalimia sijui nani, hakuwepo kwenye kituo, apokee fomu. Ameharibu uchaguzi hilo eneo. Vinginevyo waongeze muda kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 7 ziwe ni siku za kuchukua na kurejesha, zote ziruhusiwe kuchukua. Vinginevyo waongeze muda, isiwe ni siku moja tu ya uteuzi, wafanye zaidi ya hapo. Tofauti na hapo, wanatafuta kiwango cha uvumilivu tulichonacho, na sisi hicho kikombe cha uvumilivu kwa kweli kimeshajaa, wala hatuna nafasi ya kuweka chochote. Baada ya kusema haya, uchaguzi wa serikali za mitaa huu tunaouendea wa tarehe 27 mwezi wa 11 ni uchaguzi wa kwenda kuamua au tuendelee kuwa na maisha ya hovyo hovyo au tuwe na maisha yenye mpangilio. Uchaguzi huu wa serikali za mitaa ni ama tuendelee kuwa na huduma za kijamii za ajabu ajabu Au tuwe na huduma za jamii kwa mujibu tunavyotaka sisi wanajamii. Uchaguzi huu wa serikali za mitaa ni jinsi ambavyo au tuendelee kutekwa na kuteswa na kunyanyaswa, au hayo mambo biashara yake iwe imeishia hapo. Kwa uchaguzi wa serikali za mitaa ni uchaguzi wa ama tuhalalishe vifo, tuhalalishe kunyanyaswa, tuhalalishe mateso au tuvikomeshe. Asiwepo mwananchi ambaye hataweza kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Na namna ya kwanza kushiriki, kajiandikishe. Namna ya pili, hakikisha umeenda kupiga kura. Namna ya tatu, nenda kalinde kura. Si ili baada ya kupiga kura si lazima tutangaziwe mshindi? Kama umeenda nyumbani, huo ushindi unatangaziwaje? Tutakuwepo kwenye kituo tulinde kura ili tutangaziwe huyo mshindi. Asalamu alaikum, asanteni kwa kunisikiliza.